Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Jeshi la polisi mkoani Singida linawashikilia wanafunzi sita wa shule ya sekondari ya Mwenge kwa tuhuma za kuchoma pikipiki moja ya mwalimu pamoja na kufyeka mazao ya mahindi shamba la heka 1 la mwalimu huyo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mtabirwa amezungumza hilo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, ambapo amesema tukio hilo limetokea baada ya mwanafunzi mmoja kuadhibiwa baada ya kuja shuleni akiwa na simu ya mkononi. Kupitia Mwesi TV nakuletea undani wa taarifa hiyo.
Ambako tukio la kwanza lilitokea mnamo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 5 za usiku maeneo ya shule ya Mwenge Sekondari ambayo ipo katika kata ya Majengo, tarafa ya Mungumaji, wilaya ya Singida mjini. Tukio hili ni kwamba wanafunzi wapatao sita walichoma pikipiki ya mwalimu ambayo pikipiki hiyo ilikuwa ina namba MC 653 DFS pamoja na kufyeka shamba la mahindi ambayo inakadiriwa kufika ekari 1. Chanzo cha uchomaji huo wa pikipiki na kufyeka mazao hayo aina ya mahindi ni kwamba mwalimu alimwadhibu mwanafunzi mwenzao ambaye alikwenda kuficha simu darasani. Taratibu za shule hiyo hawaruhusu wanafunzi kumiliki simu. Kwa hiyo kwa kuwa shule zimefunguliwa, mwalimu au walimu walijipanga kwamba wakague wanafunzi kuona kama wanamiliki simu ama la. Wakati upekuzi unaendelea, mwanafunzi mmojawapo alitoka kwenda kuficha simu darasani. Mwalimu alipogundua alimwadhibu mwanafunzi. Baada ya mwanafunzi kuadhibiwa muda wa mchana, jioni wake wanafunzi walijiorganize na kwenda kuchoma pikipiki ya mwalimu ambayo namba nimezitaja hapo, pamoja na kufyeka shamba la mahindi la mwalimu huyo ambayo inakadiriwa kuwa kama heka 1. Sisi kama jeshi la polisi, baada ya kupata taarifa hiyo, tulifika eneo la tukio, tukakagua tukio na tukajiridhisha kweli pikipiki imechomwa na heka hiyo moja ya mahindi imefyekwa. Tuliweza kuwakamata wanafunzi ambao wamehusika na tukio hilo. Tayari tunaendelea na mahojiano nao wanafunzi wao, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa kusababisha uharibifu. Na kamati ya shule inaendelea na taratibu zao za kinidhamu.